Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na kwa sasa tunaripoti kutokea Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja, hapa visiwani Zanzibar. Ikumbuka kwamba Ayo TV tulikuwa na wewe kuanzia mwanzo hadi mwisho, na haujawa mwisho hadi pale ambapo tulipomshuhudia Naseeb Abdul ama Diamond Platnumz alipohudhuria kwenye hafla ya kumpumzisha hayati Ali Hassan Mwinyi. Tulipata nafasi ya kufanya naye interview na hapa anamzungumzia hayati Ali Hassan Mwinyi.
Kifo ni ibada, kifo pia inakuwa ni kama kutukumbusha sisi wanadamu. Kwa hivyo tukumbuke kuna dunia, lakini kuna kesho wote ambao tutatangulia. Lakini ukiacha hivyo pia mzee wetu amefanya mambo mengi katika nchi, mambo mengi sana. Kwa hiyo na amekuwa akitusihi, akitoa nasaha tofauti tofauti, kwa tufuate mazuri yake aliyotuelekeza na mema kibao ambayo ametufundisha tuwazingatie hayo. Ndio.
Amekuwa ameacha kitabu ambacho kimebeba maono yake na kazi zake kwa ujumla.
Ndio.
Vijana wa leo tunajifunza nini katika hili?
Amefanya mambo mengi tofauti tofauti, kwa maana ni sisi aidha kupitia kitabu ama historia yake yote au popote kujifunza kwenye kila jambo ambalo naamini ni chanya ambalo litakusaidia kwa namna moja au nyingine, sio tu hapa duniani ila hata kesho ahera inshallah.
Diamond, tumekukuta kwa wasanii uko wewe peke yako. Unazungumziaje wasanii na matukio kama haya kitaifa kuto kuwepo au kuwepo?
Hakukuwa kuna wasanii pia nimeona wa Zanzibar hapa, lakini naamini pengine pia wasanii walikuwepo, lakini labda hawakupata labda bahati ya kukaa na nafasi nilizokuwa nimekaa mimi pengine labda nasema, lakini naamini watu wameshiriki katika namna tofauti tofauti. Mfano kama leo kuna wimbo tumeutoa unaitwa Amina, maalum kwa sababu ya kumwenzi na maombolezo ya mzee wetu Mzee Mwinyi. So naamini watu wengine wameshiriki pia hata kupitia wimbo na kupitia mambo tofauti tofauti. Naam.
Pengine hapo hapo Diamond, umezungumzia kutoa wimbo wako ambao umezungumzia mambo mengi sana hususan wimbo wa wasanii wote sawa, lakini ndani ya ule wimbo umezungumzia mambo mengi sana ambayo hayati Ali Hassan Mwinyi ameyafanya.
Si wimbo wangu, wimbo wa wasanii wote. Ndio. Ndio.
Pengine umezungumzia katika swala zima la uchumi, tunataka tupe mtazamo wako kwa sababu tunapozungumzia miongoni mwa wawekezaji wakubwa kwa hapa Tanzania ni pamoja na wewe. Pengine ni kwa namna gani hayati aliweza kufungua uchumi wa hapa Tanzania?
Sahi, sikuwepo sana wakati huo, lakini kwa jinsi nilivyoelezewa ni kwamba yeye aliruhusu sekta nyingi binafsi kuwa katika kuwekeza pia. Kwa sababu niliambiwa hata katika vyombo vya habari yeye ndio aliruhusu viwepo vyombo vya habari vya watu binafsi, aliruhusu pia shule private pia kwa maana za watu binafsi, na katika mfumo tofauti tofauti wa kiuchumi aligusa engo tofauti tofauti. Kwa nilivyoambiwa na naamini walivyoniambia hawezi kunipa habari za uongo, kwa sababu sio tu aloniambia, lakini muona watu wengi pia wakizungumza hivyo, hata serikali yenyewe.
Diamond, msiba huu uliupokea ukiwa hapa Zanzibar au ulikuwa kwa hapo? Kwa sababu najua ulikuwa hapa Zanzibar.
Nimekuwa Zanzibar kweli kwa muda mrefu kidogo, naingia na kutoka, naingia na kutoka. Nadhani sikumbuki kama nilikuwa niko Zanzibar, nilikuwa niko Dar es Salaam, au nadhani nilikuwa nimetoka Zanzibar tu kufika Dar es Salaam, naamini ndio nikakutana nayo taarifa.
Na pengine kama msanii, lakini pia tunatarajia kumuona siku moja Diamond akiwa inspired kuwa kiongozi, kwa maana kwamba kupita kwenye zile nyayo ambazo amezipita hayati.
Kiongozi kwa maana gani?
Kiongozi kwa maana kwamba tarajia nawe siku moja kuona ukiingia kwenye siasa.
Uongozi mimi naweza, uongozi naweza sana kabisa, na IQ yangu kabisa, kila mtu anajua mimi naweza kuwa kiongozi mzuri kabisa, lakini kwa sasa nimeamua kuwekeza katika sanaa, ili nafikiri kuna pengo kidogo, viongozi wako wengi ambao wanaweza kuongoza nchi vizuri katika kila sekta tofauti tofauti. Ila kwa mimi nimeamua kuwekeza katika mambo tofauti tofauti, kama katika mambo ya sanaa, katika habari, katika vyombo vya habari na biashara tofauti tofauti, ili isiwe kila mtu anaenda sehemu moja. Nimeona kuna fursa na mianya ya kuongoza sehemu zingine, so niko naongoza katika sehemu hizo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu ambao nashirikiana nao tunafanya vizuri, lakini uongozi of course naweza.